Katika sehemu ya pili ya Jagina tutatazama safari yake ya mafanikio imekuwaje.
So nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna brother yangu moja aliniamini baada ya bomoa bomoa, ilipopitaga bomoa bomoa ya miaka hii ya nyuma hapo miwili mitatu iliyopita.
Mm. Mm.
Mi pia ni moja kati ya watu walioathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Kwenye bomoa bomoa hiyo.
Yes, lakini ilikuwa si ofisi yangu, ila ni moja kati ya watu walioathirika kwa sababu eneo langu la kazi pia lilivunjwa.
Yeah. Lilivunjwa.
Kwa hiyo nikajikuta sina tena mchongo na piga piga dewaka hivyo hivyo.
Yeah.
Hapo muda huo pia page ya Cutting Master imesha shamiri, inaye followers kama 20,000 na hivi.
Mm. Yeah.
Sasa followers 20,000 walio hai, na pia nilikuwa naishi vizuri na vijana wenzangu wa Instagram wengi tu.
Mm.
So nilikuwa napata support kubwa, kwa hiyo nilikawa napata wateja wa Instagram.
Mm.
Unapata mteja wa Instagram anataka apaone ofisini kwako, unakuwa kama vile winga. Unajua mimi nilikuwa kama vile winga sasa.
Yeah.
Kwa sababu hauna ofisi maalum, unampeleka kwenye ofisi yote, oh njoo. Njoo tunyolee hapa, unanyoa nini fresh. Hivyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, leo umempostia kwenye page, kwenye saluni hii, kesho umempostia kwenye saluni hii. Ikaenda ikafika time brother yangu Abdalla anaitwa, akaniambia bana, ni mtu wa makamu yangu, akaniambia bana kufungulia saluni tufanye kazi.
Yeah.
Nikamwambia basi fresh, haina noma. Sema pia nilikuwa simuamini kwa sababu sasa simshikaji tupo naye tu kila siku, afu nilikuwa simjui background yake.
Mm.
Kumbe jamaa kidogo ako vizuri na nini na nini, afu ni mshikaji mmoja mwenye roho safi.
Yeah.
Kanifungulia saluni pale, tukawa tunafanya kazi, yeye akiwa kama bosi wangu, mimi nikiwa kama mfanyakazi wake. Nilifanya kazi kwa weledi mkubwa kama ninavyokuambia kwamba mimi hata kama ningekuwa mganga, ningekuwa mganga kweli kweli.
Mm. Yeah.
Hata kama ningekuwa mchawi, ningekuwa mchawi haswa.
Yeah.
So nilifanya kazi sana kwa nguvu nyingi sana.
Ndio?
Pesa yangu nyingi nilimalizia kwenye kujitengeneza mimi.
Mm.
Nilitengeneza peji yangu ya Cutting Master, nilijitengeneza mimi. Nilitumia, yani nilikuwa nipo radhi mimi nisile ninunue bando la shilingi 2000 niweke kwenye simu alafu niingie Instagram kwa sababu tayari na uhakika wa simu.
Sure. Mm.
So iliniwia maisha marefu sana kuishi maisha hayo ambayo ni ya kitumwa.
Mm.
Simu unakuta mimi simu yangu ya kwanza kumiliki iPhone, mimi nimemiliki iPhone 8, iPhone 8, yani ndo iPhone 8 zinatoka, mimi ndo simu yangu ya kwanza kuimiliki. Sio nilimiliki kwa sababu na hela, hapana.
Yeah.
Nilijichanga sana ili nipate simu kali kwa sababu ya picha.
Umeona sasa hapo?
Alafu pia nimeibeba ile ofisi kwa sababu wateja wote walikuwa ni wa kwangu tuseme, kwa sababu nilikuwa na publish mimi kwa kutumia gharama zangu, hakuna gharama ya bosi, hakuna gharama ya mfanyakazi mwenzangu.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini ikafika time sasa nikaona, mbona wafanyakazi wenzangu wanapata kupitia mimi, mimi napata nini?
Yeah.
Wewe mbona kama kazi tunafanya wote, basi wanangu tuwe tuna hivyo hivyo. Tukajikuta sasa tumeshatengeneza family. Kutengeneza family, vinyozi walikuwa wengi sana yani. Kulikuwa kuna vinyozi kama 11.
Yeah.
Alafu saluni ilikuwa na viti 4.
Sasa.
Nikaona hapana, huu sio mchongo. Nikajaribu kuangalia namna ya kufanya ili tuweze kupeana ajira vizuri.
Mm.
Nikipiga mahesabu watu pia wanatuhitaji sana, tuje tufanye kazi town.
Yeah.
Kaona sio kesi, ngoja tujichange change tufungue cha kwetu kidogo.
Yeah.
Nilipambana sana bro, haikuwa kazi ndogo mpaka unaona hii nyumba hapa. Hii ni nyumba bro, so sio kazi ndogo, ni jitihada za mtu zaidi ya mmoja, kwa sababu peke yangu mimi nisingefika hapa nilipo.
Yeah. Yeah. For sure.
Niseme kwanza nawashukuru sana wote ambao wamenisupport, wakiwemo wateja wangu, wafanyakazi wenzangu. Acha nitumie neno wafanyakazi wenzangu, maana nikijitia sana kwenye ubosi nitakuwa nakosea, na wala sipendi sana kuwa bosi.
Mm. Yeah.
Kila mmoja alipambana kwa nafasi yake, kila mmoja aliplay part yake kwa nafasi yake.
Yeah.
Kuna mengi sana yakazuka, mabaya makubwa ambayo hayafai hata kuyaelezea kwenye interview.
Mm.
Baada ya kusema sasa nataka nifungue saluni yangu. Kabla sijafungua saluni yangu zilitokea dharau nyingi sana. Kwa sababu kwanza watu wengi walikuwa wanajua saluni ya Kimara ni ya kwangu.
Mm.
Sasa kama wanajua saluni ya Kimara ni ya kwangu, wakati ukweli naujua mimi na wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo kuna wakati mfanyakazi mwenzio anaweza akakupiga kwenye, akakulengea kwenye pointi pale pale, mtu ambaye unapiga naye story kama mtu mnaheshimiana, afu anakuambia hivyo, mfano hii saluni ingekuwa ya kwako ingekuweje?
Yeah.
Yaani kwamba anakupiga pale pale sehemu yetu.
Yeah.
So
Ili kutoa tu siri kwamba si ya kwake.
hii si ya kwake, yes.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inaniwia vigumu sana, nikasema hapana, ipo haja ya kuwa na cha kwangu. Nia ninayo, nguvu ninayo, uwezo ninao, watu ninao. Nikasema wewe usinitanie. Nikapanga timu yangu, nikajimeki meki sana, nikapata kile ambacho kingetakiwa nikipate.
Yeah.
Kwa bahati mbaya au nzuri, Siku ambayo ingetakuwa nije nilipe kodi hapa ndio siku ambayo mke wangu uchungu unamuuma. Yaani namwambia asubuhi niamshe nikalipe kodi, ananiamsha saa 12 amepata uchungu, nitakuwa akajifungue.
Anakwenda kujifungua mama. Sasa
Nampeleka wife anaenda kulipa kodi.
wife kwanza.
Mimi niliyafanya yote kwa mara moja.
Yote kwa mara moja akafanyika.
Nikamchukua mke wangu, nikamtia kwenye gari mpaka hospitali. Nimefika hospitali nikamwacha pale, nikampigia dadake simu, nikamwambia jamani, naombeni mje. Kweli dadake kwa bahati nzuri alikuja na kuishi na vizuri na majirani, ikawa safi safi. Majirani wako pale, mimi nikamwambia nakuja. Chuma mbele. Kaja nikalipa kodi. Saa 7 mchana mwanangu kafunguliwa, alipata bahati ya kuja duniani na mimi pia nikapata bahati ya kulipa kodi, maisha yakaendelea hapo.
Sasa
Sasa baada ya kulipa kodi, unawaambia nini sasa? Haya, umeshalipa kodi, nyumba hii hapa ya kwako, tayari ni kibarua chako. Mpaka nilitamani nisarende pia. Yaani hapo nishalipa kodi, lakini pia nikaona kama siwezi, nirudishiwe hata hela yangu.
mambo yaishi hapo hapo.
Mambo kwa sababu mambo yakawa ni vagarati, watu kwanza washajua kwamba nataka nihame, kwa hiyo nikawa napigwa sana vita vya unanielewa sio?
Vya chini chini vile.
Nafikiri yes. Kwa kuna visa vingi sana mixer mtu kaamua kuchukua na akaunti yangu mara hivi. Yaani kwa kuna vitu vingi sana, ndio maana nasema.
Yeah.
Yaani historia ambayo hata tukisema tuhitaji haifai, ni mbaya.
Yeah.
Yes. Tukafanya vitu vingi sana. Tukapambana sana.
Yeah.
Sasa ndo pale nilipokuja kuona umuhimu wa watu wangu ambao nilikuwa nimewatengeneza. Kuishi na watu vizuri ni nzuri sana.
Yeah.
Kuna kijana wangu mmoja aitwa Musa, nikampa majukumu yake, nikamwambia bana wewe Musa, wewe kazi yako wewe nitakuwa ulipe mchezo. Unajua sasa hapa ndo unapokuja kumfanya kijana aelewe kwa nini Cutting Master yuko hapa leo hii.
Yeah.
Kufanya tu kazi kwa bidii ndio kitu cha kwanza, na kumuomba sana Mwenyezi Mungu, kumshirikisha sana Mwenyezi Mungu na kuishi na watu vizuri. Nikamwambia mdogo wangu, fanya ufanyavyo, hela mchezo ilipwe.
Kwamba yeye aruke apae tupate hela ya kuingia mtu.
Kwa sababu account ya kwetu sisi tuna organize kila kitu. Bana wewe, sisi tutafanya fanya ufanyavyo, mchezo ulipwe. Kweli mchezo ukawa unalipwa. Kuna mwingine anaitwa Chuga pia nikampa majukumu yake akayafanya ambavyo inavyotakiwa. Na wengine wengine pia nisiwaseme sana kwa majina kwa sababu sio rasmi sana. Wakayafanya ya kwao mengi sana walioyafanya ili mbali huu mchongo wetu sisi ukae kama ambavyo ulivyokaa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuliahidi watu tarehe 23 tunafungua ofisi, na ni kweli tarehe 23 ikibidi tufungue ofisi. Inafika tarehe 22 usiku saa 5 vioo havijawekwa. Alafu tarehe 23 nitakuwa tufungue ofisi ya mwezi wa 12 2019 hii.
2019.
Sasa hiyo siku sitaka ni sawa.
Nini kilitokea hapo?
Sasa si vile kwa sababu pesa ilikuwa sio ya nani ya moja kwa moja, ilikuwa pesa ni ya kuunga.
Yeah.
Kwa sababu si watu wa kimaskini mzee wangu tunaungaunga. So kwa hiyo unakuta inatuia vigumu sana kupata kitu kwa wakati. Kwa hiyo tunajikuta tunakuwa tupo nje ya muda. Kwa hiyo mpaka inafika ile time ya kusema kwamba kile ambacho tulishaamua kukipublish ile siku inafika, kile bado hatujakitimiza. Kwa hiyo tarehe 22 saa 5 usiku, saa 6 ndo fundi kaja wa vioo. Kufunga vioo sio shida. Hata mashine bado hatuna. Na viti vilikuwa sio hivi ambavyo unavyoviona, yes.
No.
Kwa hiyo tulipambana sana. Tukapambania mchongo wetu, tukanunua AC, tukanunua sijui nini, tukafanya hichi, tukafanya hichi, lakini ni chini ya zaidi ya vijana watatu wanne.
Ambao mlisimama kwa pamoja mkaweza kufika.
Yes, lakini sioni mimi ndo mwenye mchongo, mimi ndo mwenye kila kitu.
Yeah. Yeah.
Mimi ndio mwenye kile cha kwangu. Lakini sasa mimi peke yangu mimi siwezi.
Sasa kweli
Lazima uwe na watu ambao wanakusupport.
sawa.
Sasa wanaonisupport mimi sio matajiri, kwa sababu hamna matajiri. Mimi sinaga matajiri.
Sure.
Mimi na watu wangu ambao ni watu wangu ambao tunaishi nao. So tukasapotiana mpaka hapa ambapo tulipofikia.
Okay.
Japo kuna changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo za kidunia, lakini tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, Cutting Masters ni saluni ambayo nafahamu kila mtu akisikia habari ya saluni anajua ni kwenda kunyoa, si kutengeneza, kusafisha miguu, si kufanyaje. Kwa mtu pengine asiyefahamu kwa haraka tu, labda kitu gani cha ziada ambacho kinapatikana Cutting Master tofauti na saluni zingine?
Sisi tupo special, sisi tuko tofauti na watu wote.
Yeah.
Mpaka hapo ambapo tulipofikia, naweza nikasema tupo tofauti na watu wote kwa sababu kwanza Ni brand inayosimamiwa na vijana, ni brand ambayo inasimamiwa na vinyozi, yani ni vinyozi kwa vinyozi, bosi kinyozi, wafanyakazi vinyozi.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba ni brand ambayo, na brand hii inataka iende mbali zaidi ya hapa ambapo ilipo.
Yeah.
Kwa hiyo so ni lazima tuwe tuna vitu vya tofauti vingi sana. Uende kawa saluni ni zile zile, zina vioo, zina viti, zina mashine, zina hichi, zina hichi. Huenda kawa hata ya kwetu si huenda kawa ni dhaifu sana, lakini sisi kitu cha kwanza tunachokiamini ni wewe kumuini mteja.
Sure.
Yes. Unamuini vipi mteja? Huyu anapenda story za familia, unamletea za kifamilia. Mimi nanyoa sana wanawake. Kwa ni watu ambao wanahitaji sana story. Yaani watu ambao wanahitaji sana story, yaani wewe ni watu wanahitaji kuchekeshwa. Mtu anakuja, anapokuja saluni amekuja kurelax.
Mm.
Mimi kuna wakati tunaingia hapa, tunavunja sebene hapa, hatuna habari wala nini. Yes.
Sasa.
Yeah. Kwa tuna vitu vyetu special, alafu pia unyoaji wetu sisi ni wa tofauti kabisa.
Yeah.
Ndio maana hata hii low cut ya kike kwa Bongo, tusidanganyane, Cutting Master ndio waanzilishi na ndio tuliowaaminisha watu kwamba bana kunyoa ndio mchongo.
Mm. Wa low cut. Mm.
So kwa hiyo tuna uspecial mwingi sana.
Kwa nini mmedili sana na wanawake kuliko, sawa nafahamu mnanyoa wote, lakini umeniambia cutting za wanawake ndio mnadili nazo sana.
Sikumbuki sana ilikuweje, lakini mimi nachokumbuka, mimi ndo mwanzilishi.
Mm.
Zangu ni kwamba mimi nilikuwa nanyoa kawaida wanaume kabisa, lakini pia nilikuwa na wanyoa wamama, wale wamama wenye kali wale. Unajua kali walikuwa wanaikaga kali zamani.
Yeah.
Yeah, kalikiti, yes.
Kalikiti ile.
Kwa wale wamama walikuwa wengi wengi tu nilikuwa na wanyoa. Kwa hiyo nilipofikia kwenye hii issue ya kwanza kupiga piga picha, ukipiga moja picha akienda akiona hii au wanakuwa wanaelekezana. Kuna mama mmoja yuko Shekilango hapo, alikuwa anaelekeza sana wateja kwangu.
Mm.
Kwa hiyo wakawaga wanaelekezana. Kabla ya Instagram si inatakiwa kwanza ufanye kitu kizuri, jamii ikuone.
Yeah. Sure.
Yaani wao wanaulizana wenyewe kwa wenyewe kwenye daladala, wapi? Bana umenyoa wapi? Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwamba anayekuja akipigwa picha mtoto wa kike ikipostiwa, mwingine akiona, inakuwa hivyo hivyo hivyo.
Sasa.
Hatimaye kaja, kuna siku moja nakumbuka nilimnyoa binti moja, alinyoa tu pembeni afu juu akaziacha akazifunga hapo. Nilimnyoa tena bure kabisa. Alikuwa anataka kunyoa lakini alikuwa hana hela.
Mm. Yeah.
Alikuwa na shilingi 1500. Sijui na nini na nini, nikamwambia basi njoo nikunyoe. Nikamnyoa bure kabisa, hakunitoza, sikumtoza hata shilingi 100.
Mm.
Nakumbuka ile picha ilipata like 300. Kuanzia pale milango yangu ya kuonyoa wanawake ndio ilipofunguka.
Kwa kuona hapa kuna kitu hapa.
Yes.
Sasa.
Nikajikuta nanyoa wanawake wengi sana, wanawake. Hata ukiangalia zamani nilikuwa nawachonga kabisa kama kiume yani kabisa. Kwa sababu ndio fashion iliyokuwepo kwa kipindi hicho.
Mm. Sure. Okay.
Imeenda, tunazidi kujifunza kila siku, tunajifunza vitu vipya. Nikajikuta okay, kumbe siku hizi hawachongwi.
Mm.
Kumbe siku hizi ni hivi. Sasa hivi ukiangalia tumesha win, tumewin, tunafanya kila kitu yani. Bongo kama Ulaya sasa hivi. Ulichokuwa unakiona kwenye TV zamani mtu Rihanna ameweka, ukija Cutting Master unakipata.
Yeah. Sasa.
Ulichokuwa unakiona kwenye TV wale wa China vile viwigi vyao vya hivi, sasa hivi ukija Cutting Master unakipata. So kwa hiyo tumekuja tumewin situation baada ya kwamba tumeshakuwa wazoefu kwenye upande wa wanawake.
Mm. Yeah.
Yes. Siku zote kwenye maisha chochote unachokifanyia mazoezi, yani kwenye mwili wako kinachotumika sana ndio imara zaidi.
Mm. Yeah.
Unanielewa sijui?
Sure.
Kwa hiyo sisi tunanyoa sana. Yaani muda wote tunawanyoa wanawake. Kwa hiyo kila siku tunajikuta tunatamani kujua kitu kingine kipya, tukikiona sisi kwa kuona tu tuna uwezo wa kujifunza na tuna uwezo wa kufanya pia.
Yeah. Yeah. Sure.
Kwa hiyo ukifanya mara ya kwanza, japokuwa umekiona kwa mtu Marekani, lakini ukakifanya, hautakifanya kwa uzoefu mkubwa. Lakini kadri unavyozidi kukifanya, unajikuta unazidi kukifanya zaidi ya kukifanya. So ndio kitu ambacho kilichotokea mpaka leo hii tumejikuta tunazidi kuwanyoga wanawake.
Yeah.
Na kumnyoa mwanamke una enjoy. Yaani kumnyoa mwanamke ni kama starehe. Yaani unamnyoa lakini unapiga naye story, unapata experience mpya.
Alafu jinsia tofauti pia kabisa, lazima uenjoy mzee wangu.
Yes. Yes. Yeah, iko hivyo. Yeah.
Hivyo vitu vinawezekana kabisa. Bwana, nimeona pia una brand ya mafuta ya nywele yanaitwa CMB Gel.
Yes. Yeah. Yes.
Ni mafuta design gani yale?
Yale ni mafuta ya jeli, yale ni mafuta ya jeli ambayo ndo haya tunayotumia kuwekea chambu chambu. Tulikuwa tunapata maswali mengi sana, jamani mafuta bana, tunatumia mafuta gani? Unakuta mtu kashanyoa, akifika mtaani hana hajui mafuta ya kupaka, anaenda zake, wanaendelea wewe si nimekunyoa juzi we.
Yeah.
Sasa mimi sijui nipake mafuta gani? Haya, okay, nikagundua kwamba okay, kumbe mafuta ni sababu. Tumeshawatangazia sana brand wenzetu. Kwa hiyo nikaona kuna muda sasa inatubidi na sisi pia tuwe na cha kwetu. So
Kwa hiyo baada ya kuona wateja wako hawakai vile ulivyokuwa unataka, kama watengenezee na mafuta.
yes, na mafuta yao kabisa, yani mafuta ya jeli.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akijalia siku za usoni, Miaka kadhaa hapo nitakuja kuwa mlipa kodi mkubwa sana, kwa sababu na mpango mkubwa sana, yani hii itakuwa ije kuwa kampuni ya mafuta. Yani yes, kwa hiyo nitakuja kuwa mlipa kodi mkubwa sana.
Sasa. Okay.
Yes.
CMB imeajiri wafanyakazi wangapi?
I say hii tuseme kwamba imeajiri, kwa sababu tukisema imeajiri inakuwa ni ajira, wanasemaga ajira nini?
Ajira rasmi au?
Ajira rasmi, yes. Hapa kwangu kuna watu wamefanya kazi hata miaka 3, 4, 5, lakini hawana mkataba.
Yeah.
Yes. Sisi tunagawana riziki, tupo wafanyakazi jumla wote kabisa, kuna wafanyakazi 31.
31.
Yes.
Na wote mnafanya kazi za kunyoa au kuna kazi zingine zinaendelea?
Kunyoa. Kuna mishemishe nyingi, kuna kucha.
Yeah? Aha.
Yeah, kuna kucha hapo, kuna vipodozi, kuna watu wanauza juice. Yaani hapa ni kama mall mzee wangu.
Okay.
Ukipita hivi unakutana na hicho, ukipita hivi. Yes. Kuna wadada hao wa kuscrub huko. Kwa kuna wafanyakazi wengi sana, vinyozi tu wako zaidi ya 9.
Changamoto ambazo CMB anakutana nazo ni zipi?
Changamoto ni nyingi kwa sababu nafanya kazi na watoto wa kike, pia nafanya kazi na vijana wenzangu. Mimi ni bosi, ni kijana, lakini pia nafanya kazi na vijana wenzangu. Kwa changamoto zipo nyingi sana. Pia unaweza ukamnyoa mwanamke wa mtu ukamposti Instagram kwa nia tu ya kutangaza biashara yako, lakini akatokea mwanaume wake huko akakumind. So mpaka kwa nini umemposti hivi na hivi?
Kwa nini umemposti? Wewe kama nani?
Hizo zinatokea sana, ni kawaida, lakini tunakuwa tunajaribu tu kupambana nazo kawaida tu.
Bo. Sawa sawa. Mimi nimeenjoy sana, story nzuri sana, nimependa tokea ulikotokea mpaka ulipofikia hapa sasa hizi, vitu vingi sana.
Yes.
Kutokea kwenye hali ya utata mpaka kuwa mtakatifu. Kila kitu kinaweza kubadilika.
Kabisa inawezekana.
Nini wito wako kwa vijana ambao mpaka sasa hivi bado hawajawa na ule moyo au hawajawa na ile akili ya kutazama fursa na kutazama mafanikio, mpaka leo bado wanaishi katika maisha hayo kwamba mimi nitaishi tu, kuna siku nitakufa, nitaondokaga?
Mi kuna kauli yangu moja waga naizungumzaga kwamba nimeshakamilisha kila kitu kwenye mambo yangu, nimeshakamilisha madokumenti yote, mazagazaga yote nishakamilisha. Yaani bado nasubiri hela tu ili mradi niwe tajiri.
Sasa.
Yeah, mi wito kwa vijana wenzangu ni kwamba tusikate tamaa.
Yeah.
Kwanza, kitu cha kwanza tusikate tamaa. Tumshirikishe sana Mwenyezi Mungu kwenye mambo yetu, katika kila jambo tutakuwa mshirikishe sana Mwenyezi Mungu.
Amina.
Alafu pia tafuta, jitafute, usichoke kujitafuta. Yaani wewe unaweza kuwa sasa hivi unauza unasukuma chapati zile.
Yeah.
Unaweza kuwa kuna kijana huko mtaani anasukuma chapati. Kumbe yeye kusukuma chapati ni njia tu ili apite pale, asiende sehemu nyingine.
Sure.
Tusichoke kujitafuta, na pia katika kujitafuta kwako usikubali ukakaa sehemu wiki afu ukahama. Ukakaa sehemu wiki mbili ukahama. Huwezi kujipata hata mara moja.
Sure.
Jitafute, tengenezea ile ndoto yako, itengenezee mazingira iende kutimia pale ulipo.
Sawa sawa.
Hata kama isipotimia pale ulipo, itatimia kuanzia pale ambapo ulipo. Yaani ndoto huwezi kuitimiza hapana. Unatakiwa uitimize ndoto moja baada ya nyingine. Ile ndoto inayokuumiza akili wewe, inatakiwa uitimize kila panapokuchwa leo, inatakiwa uwe umeshaipatia ufafanuzi.
Sure.
Yaani mdogo mdogo. Unakuta leo mtu anaendesha gari, ni dereva, kesho anataka kuwa kinyozi. So mimi kikubwa cha kuambia vijana wenzangu, uaminifu, kuzidi kumshirikisha sana Mwenyezi Mungu, kujituma na kujitoa kwa kila njia. Kama unaona kuna namna ya kupata, tafuta, utapata.
Sasa kuna neno umelizungumza hapa kwamba tunahangaika hangaika sana, tunamhangaisha Mwenyezi Mungu ajue atupe wapi. Kweli inabidi tusimamie mchongo mmoja na kuombea huo huo.
Mchongo mmoja, kama ni presenter mwanangu, kuwa kwenye presenter. Kesho nikikuta kwenye bajaji mnakushusha.
Itakuwa presenter mwenyewe. Poa sana. Mtazamaji wa ITV Super Brand, hii ilikuwa Jagina bana. Nilikuwa napiga story na jamaa wangu wa kufahamika kama Rijay Ayubu au tunamfahamu kama CMB Cutting Master Babershop. Anapatikana maeneo ya Sinza mkabala na Mlimani City. Nimejifunza mengi sana kutoka kwake na wewe pia kuna kitu umekipata. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na mimi. Mimi naitwa Twalib Nasoro, niite Jagi Boy. Wiki ijayo tena itakuwa na kipindi kingine cha mwendelezo wa Jagina. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.